Tukiwa bado ndani ya siku za maombolezo hukumwaga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hapa niko na Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kidodi. Hapo muda mfupi tu alikuwa akisaini kitabu cha maombolezo kwa muda huu. Lakini sasa tumuulize namna, sijui taarifa alipokea vipi mara tu baada ya kutangazwa kwa kifo cha shujaa wa Afrika Dr. Joseph Pombe Magufuli, mara tu pale makamu wa rais ambaye sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alipotangaza tu kifo, sijui mheshimiwa ulikichukuliaje tangazo lile?
Tangazo lile nilipata mshtuko mkubwa sana na sikuamini kama kitu kile kimetokea. Mpaka hivi sasa bado siamini, kutokana na kazi ambayo alikuwa anaifanya ambayo ya kuleta maendeleo kwenye nchi yetu ya Tanzania, hususan miradi mikubwa ya umeme ya Singla Gorge, ya SGR, ununuzi wa ndege na upanuzi wa viwanja mbalimbali vya ndege. Lakini pia hususan nikumbuke kwamba kwenye kata yangu alituletea shilingi milioni 330 kwa ajili ya kukarabati mradi wa maji ambao sasa wananchi wananufaika na mradi huo. Kwa hiyo tumepata pengo kubwa, lakini tunamuombea Mungu amlaze mahala pema peponi. Wanasema kizuri hakidumu. Kwa hiyo kwa haya machache, kwa kweli imetusikitisha sana wananchi wa kata hii ya Kidodi na Watanzania kwa ujumla.
Sasa kutokana na pigo hili kubwa ambalo tulipata na jinsi ambavyo ulivyoeleza, sasa hebu ueleze kwa niaba ya wana kata ya Kidodi kuhusiana na jinsi ambavyo tunavyoendelea kuwepo katika siku hizi za maombolezo, wanatakiwa waweje?
Tunaomba tu kwamba watulie, lakini tuweze kudumisha yale ambayo yalianzisha ili tuweze kufanya vizuri kama kumuenzi kwamba yale aliyotekeleza basi tuweze kuyamalizia kwa uzuri, kwa sababu ukiangalia elimu bure hiyo imesaidia watoto wengi hasa vijijini kwenda mashuleni sasa hivi na idadi imeongezeka kiasi kikubwa. Lakini vile vile mchakato wa kujenga madarasa kwa kila kata, sisi tunashukuru kwamba tumeweza kujenga madarasa matatu hatua ya boma, lakini tunangoja umaliziaji ambao hivi karibuni tutaweza kumalizia. Tunamshukuru kwa yote ambayo ametekeleza kwa kipindi chake cha uongozi wa urais katika nchi hii.
Tukiwa bado ndani ya siku za maombolezo ya shujaa wetu wa Afrika ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hivi leo tena hatunaye, wanaendelea kumuaga katika nchi ya pili ambayo ni Zanzibari, na kutoka pale mwili utakwenda mkoa wa Mwanza. Baada ya pale utasafirishwa moja kwa moja nyumbani kwake au nyumbani kwa marehemu Chato. Lakini sasa hapa niko na Mheshimiwa afisa mtendaji wa kata. Jina unaitwa nani?
Naitwa Fatuma Sungura.
Dada Fatuma Sungura, vipi ulipokeaje taarifa ya kufariki kwa Mheshimiwa shujaa wa Afrika Dr. John Joseph Pombe Magufuli mara tu pale kilipotangazwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye sasa hivi ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan majira ya saa 5 na kuendelea? Ulichukuliaje ile taarifa ya kifo chake?
Nilipokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa sababu ni rais ambaye tulimpenda. Pia kifo hakuna, yani hakizoeleki kwa binadamu aina yoyote. Tukiachia kwamba yeye kwa sababu ni rais au ni nani, kifo hakizoeleki. Kwa maana hiyo tulipokea kwa masikitiko au nimepokea kwa masikitiko kwa kuwa ni rais wangu kutokana na mengi aliyoyafanya. Kwa sasa hivi ina maana heshima kwanza ipo. Kila mmoja anamheshimu mwenzie. Ukienda dukani mfanyabiashara anajua kabisa kwamba nikiuza lazima nitoe risiti, na mteja anasema nikinunua lazima nipate risiti. Lakini ukiangalia miradi mingi ambayo inaendelea kutekelezwa, Kwetu hapa katika kata ya Kidodi alipita, alituahidi maji na sasa hivi maji yale yanatoka. Ukienda kule Kilosa unaona reli ya mwendo kasi inaendelea, lakini bado tuna bwawa la umeme ambalo lipo. Tunawaomba waliopokea kijiti tukiwemo na sisi tushirikiane kwa pamoja miradi hii iweze kukamilika kama alivyoahidi katika ilani ya chama ambaye sasa hivi ndio inatekelezwa. Kwa hiyo niombe tu Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, ampokee, kwa sababu sisi tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, na kila mja anakufa kwa nafasi yake na muda wake utakapofika.
Ukiwa kama sasa ni afisa mtendaji wa kata katika kata hii ya Kidodi, unakumbuka ni miradi mingapi ambayo iliyoweza kuwekeza katika kata yako na Mheshimiwa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na ambayo imekwisha na ingine bado haijaisha mpaka muda huu?
Mradi mkubwa katika kata yangu ni mradi wa maji ambao tokea katika chanzo cha Mto Tundu. Ni mradi wa serikali ambao unatumika katika vijiji na kata ya jirani ya Ruaha. Lakini kwa sababu sisi wananchi wa kata ya Kidodi tunapata huduma katika kata ya Ruaha, ambapo kwenye kituo cha afya tulipokea shilingi milioni 400 ambayo kwa ajili ya ujenzi wa kuongeza jengo la kituo cha afya pale tumepata wodi ya wazazi, tumepata wodi ya watoto, tumepata theater, nyumba ya mganga na chumba cha upasuaji. Namshukuru kwa kweli kwa majukumu aliyokuwa ameyafanya.
Tukirudi pale nyuma, kama vile ambavyo walivyosema, kuwepo wake ulipelekea uwepo wa heshima katika maofisi mbalimbali ya serikali. Sasa leo Magufuli hatunaye, sijui vipi kuhusiana na swala la heshima makazini, unalionaje itakuwa katika hali ipi?
Kwa mtu yeyote mwenye maadili ya kiutumishi, tukiachia kwamba Mheshimiwa Rais, lakini sisi kama sisi ni watumishi tunatakiwa tutoe huduma kwa usawa na kwa wakati. Mteja anapofika ofisini kwako umhudumie. Kwa maana hiyo ni washauri na wananchi pamoja na watumishi wenzangu tuendelee kumuenzi Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza yale aliyokuwa ameyasimamia.
Hebu chukua sekunde moja tu sasa kuwajuza hawa na kutizama kwa muda huu wa Tanzania kwa ujumla, nini sasa wanatakiwa wafanye katika kipindi hiki cha maombolezo na hata baada ya kuisha kwa maombolezo?
Sisi kama Watanzania tunatakiwa tushikamane, tuwe wamoja, tuwapuuze wale wote wanaotuletea maneno ya hapa na pale ambayo hayastahiki. Tushikamane sote, tusimamie miradi, tuwashauri viongozi wetu, japokuwa tutakuwa hatuna nafasi, lakini tutakapokutana kwenye miaza tuwashauri na wao wanaweza wakapokea. Binafsi naweza napokea ushauri wa kila mmoja ili kusudi tuweze kusonga mbele.
Shukran. Nikiripoti toka katika ofisi hii ya afisa mtendaji wa kata, ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile.